Hali gani na karibu katika Jamii Leo ambapo tunakuletea hoja, maoni pamoja na habari mbalimbali ambapo zimetokea katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Siku ya leo katika habari, hoja pamoja na maoni, tuanzie katika jeshi la polisi, tukiwa tunataarifiwa kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limepanga kuwachukulia hatua kundi la kisanii la Orijino Komedi.
Naam, tunaambiwa kuwa katika siku za hivi karibuni kumejitokeza tabia kwa baadhi ya watu wakiwemo wasanii na watu wengine mmoja mmoja kutumia mavazi yanayofanana na sare za majeshi ya ulinzi na usalama hapa nchini, ikiwemo jeshi la polisi katika shughuli zao za kisanii au katika kazi mbalimbali, jambo ambalo ni kinyume cha sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Naam, katika habari hiyo ambayo inahusiana na jeshi la polisi tunaambiwa kwamba jeshi la polisi sasa kanda maalum ya Dar es Salaam limepanga kuwachukulia hatua kundi hilo la kisanii la Orijino Komedi kwa kuvaa mavazi yanayoshabihiana na sare za jeshi la polisi.
Kwa habari hiyo basi tuangalie takwimu zetu ambao tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 9,000, huku habari hii imesababisha mvutano mkali kati ya wachangiaji ambapo 60% wanaona huu ni uonevu kwa wasanii na ni kitendo cha kudumaza sanaa, kwani wasanii hutakiwa kuigiza katika uhalisia ikiwemo wa mavazi. 40% wanaafiki kitendo cha kikundi hiki kuchukuliwa hatua, kwani wanaona walichokifanya ni udhalilishaji wa jeshi la polisi na ukiukaji wa sheria.
Naam, hizo zikiwa ni takwimu. Tuangalie sasa baadhi ya maoni ama mdau anasemaje. Sharks 001 anasema kwamba maskini Tanzania, ndio maana wasanii wetu wa Bongo Movie wakiwa wanaigiza kama polisi huwa wanavaa minguo ya ajabu ajabu isiyo na uhalisia wa jeshi la polisi wao, ili mradi tu rangi iwe kama mfuko wa cement. Kumbe wanaogopa kuchukuliwa hatua. Sanaa yetu ya uigizaji ina miaka 100 mbele kufikia wenzetu walipofika.
Wakati akiona hivyo, huyu 124 Ali anasema ina maana wanazuia wananchi wasifanye kazi zao. Hao polisi hawajui kuwa kuigiza ni ajira halali na waigizaji wanaweza kumuigiza hata amiri jeshi.
Naam, haya yeye akiona hivyo. Je, Mtanzania au mtazamaji, wewe una maoni gani kuhusu tamko hili la jeshi la polisi? Shiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wako wa JamiiForums.com kwenye jukwaa la habari na hoja mchanganyiko.
Na sasa tuelekee basi katika habari nyingine ambapo tunatua huko Kenya. Tunaambiwa kuwa mjamzito ajiunguza na moto mwili mzima kutokana na wivu wa kimapenzi.
Ni mwanamke mmoja ambaye ni mjamzito, Cynthia Njoki mwenye umri wa miaka 28 amejiunguza mwili mzima kwa mafuta ya taa baada ya kubaini mumewe ana mahusiano na mwanamke mwingine. Muuguzi Jennifer Mathenge anasema kwamba mgonjwa alifikishwa hospitalini hapo akiwa na hali mbaya, ambapo sehemu kubwa ya mwili wake ilikuwa imeungua. Hali yake bado ni mbaya na amelazwa hospitalini.
Na tuelekee basi moja kwa moja kwenye takwimu. Tumekusanya maoni zaidi ya 2500. 70% ya wachangiaji wanamlaumu mwanamke huyu kwa kujidhuru akiongozwa na hasira, hivyo kupelekea kuharibu maisha yake. 30% wanamlaumu mume wake kwa kushindwa kujali hisia za mkewe hasa katika kipindi cha ujauzito na kupelekea mkewe kujidhuru.
Naam, ikiwa ni hasira hizo zimempelekea mwanamke huyo kuweza kujidhuru na moto. Tuangalie baadhi ya maoni. Agrey Mbise ni wa kwanza kutoa maoni katika hili, anasema kwamba kwa kujiunguza na moto anafikiri hajatatua tatizo, kwani hata akipona mumewe hatamtaka tena kwa sababu ya kuharibika sura. Atakuwa amempa huyo mwanamke wa nje nafasi zaidi kwa huyo mwanaume. Hasira hasara.
Naam, huyu mwingine Janet Tarimo anasema Mungu amponye jamani, kumbukeni mtu akiwa mjamzito anakuwa na maamuzi yoyote, anaweza akataka hata udongo usiku wa manane.
Ni kweli na wanaume wanalijua hilo. Unamchukuliaje mwanamke huyu ama kitendo hiki cha mwanamke huyu kuweza kujidhuru mwenyewe? Unaweza kushiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la International Forum.
Naam, tuelekee basi katika hoja siku ya leo ambapo tunaisoma naye Ndikwega. Yeye anasema serikali lini mtaacha kulaghai wananchi? Gharama za miamala ya kibenki na kwenye simu zimepanda maradufu.
Tuliahidiwa na TRA kuwa hii sheria mpya ya VAT kamwe haitaathiri tozo za miamala ya fedha, yaani kwenye simu na benki. Ajabu, hivi sasa gharama za miamala ya simu na benki zipo juu sana. Mathalan, baadhi ya benki kutoa fedha kwenye automated teller machine yani ATM, gharama yake kabla ilikuwa ni shilingi 800 kwa kila mwamala, lakini sasa hivi mwamala mmoja ni shilingi 2400.
Na tunaambiwa kuwa na kwa nini TRA waongee uongo kwa wananchi? Serikali hii ya Magufuli mtatudanganya mpaka lini? Nani atakayesimama kwa ajili ya wanyonge hawa? Ama tumwachie Mungu atakapoamua iwe vinginevyo?
Naam, takwimu zetu zinaonyesha kwamba tumekusanya maoni zaidi ya 150 huku mengine yakiendelea kutolewa. 90% ya wachangiaji wanaonyesha kukatishwa tamaa na kutokuwa na imani na mwenendo wa serikali hasa katika kusimamia utekelezwaji wa matamko yake ya kila siku. 10% wamesikitishwa na kitendo cha kupandishwa kwa gharama za miamala hiyo kwa upande wa wananchi.
Na tuangalie mdau wetu umetuandikia nini. Nianze na huyu Mlaleo, anasema pesa yako uliotafuta kwa jasho tena ambayo umeiweka salama benki upate faida, ukiitoa inakatwa kodi. Huu ni zaidi ya wizi. Tunaelekea kuita serikali yetu ya majizi, siku moja tutawachoka.
Haya, yeye ndivyo anavyoona hivyo, lakini tukija kwa huyu Kaunga anasema kwamba utaenda wapi kama mabenki yote wameambiwa wachaji VAT? Utaenda wapi kama kampuni za simu zote wameambiwa wachaji VAT? Labda uende kwa mkimbizi Kenya au Burundi. Tutaanza kukimbia pesa zetu nchini sasa.
Naam, una maoni gani kwa hoja hiyo? Unaweza kuchangia maoni yako chini hapa kwenye comments.
Naam, na hapo ndipo tunapofikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Ramadhan Goda.
Na mimi ni Khadija Mzee, lakini tafadhali usikose kutembelea mitandao yetu mbalimbali, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, kote kwa kuandika @JamiiForums. Nikutakie usiku mwema.